Aidha, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatambua au kumpongeza IGP mstaafu Afande Saidi Ali Mwema kupitia mpango wa maboresho ya Jeshi la Polisi nchini, kwani aliweza kuasisi chama chetu katika eneo la management ya rasilimali watu, Key Result Area 4 Human Resource Management, akiwa na maono na matarajio makubwa, huku akitaka kuona matokeo ya huduma bora za URA SACCOS kwa askari kama vile mikopo yenye masharti nafuu, huduma ya kuweka akiba, amana na ununuzi wa hisa kwa lengo la kuboresha ustawi wao na kupeleka kurahisisha utendaji na kuongeza ufanisi katika kazi za kulinda usalama wa raia na mali zao bila kuwa na msongo wa mawazo. Nimpongeze tena kwa jitihada kubwa za kuboresha ustawi wa jamii na uchumi kwa watumishi wa Jeshi la Polisi Tanzania. Ni dhahiri kupitia maono yake ya kuanzisha ushirika huu umeongeza heshima kubwa kwa watumishi wa Jeshi la Polisi kwa kuboresha maisha yao na kuwaepusha kushawishika kujiingiza kwenye vitendo vya rushwa pindi wanapokabiliwa na mahitaji ya kifedha kwa ajili ya maendeleo yao. Naomba mwakilishi wa Afande Mkuu wa Jeshi mstaafu Saidi Ali Mwema ufikishe salamu zetu za shukurani na kumjulisha kuwa tunamshukuru sana na Mungu ambariki kwa kuacha alama isiyofutika ndani ya mioyo yetu. Kuzaa mwana si kazi, kazi ni kulea mwana. Hivyo basi, kwa uhai wa chama hiki chenye takriban miaka 17 ni kielelezo tosha kwamba kimejengwa na kinaendeshwa kwa kuzingatia misingi stahiki ya weledi ya kiushirika, na pia ishara kwamba bodi ya chama pamoja na management iliyopo inafanya kazi vizuri na kwa weledi mkubwa. Ni muda mwafaka sasa wa kufanyika kwa tathmini ya kina ya uelekeo wa chama chetu kupitia tafiti za kitaalamu na maoni mbalimbali kutoka kwa wanachama na wadau wa ushirika ili kuendelea kujua mwelekeo wa chama chetu na kutambua ni huduma gani hasa zinatakiwa kuimarishwa na kuongezwa ili kufikia matarajio tuliyojiwekea. Jambo hili litasaidia chama kupanga mipango yake kwa njia nzuri ili kuboresha huduma mnazozitoa kulingana na mahitaji ya wanachama, na hii itaongeza hamasa kwa wanachama kuzidi kuendelea kutumia huduma zitolewazo na chama chetu, kama vile kujenga tabia kujinyima na kujiwekea fedha za akiba, amana na kununua hisa kwa wingi kutokana na mishahara yao na vipato vyao kwa kila siku vitokanavyo na shughuli zao mbalimbali halali za kiuchumi. Ni dhahiri kabisa nguvu ya ushirika wowote ule inatokana na wanachama wenyewe katika ushirika. Katika hili limedhihirika kutokana na mafanikio makubwa yanayopatikana ndani ya ushirika wetu, kama ambavyo taarifa mbalimbali za chama zinavyoonyesha, zikiwemo kwamba kuna ongezeko la idadi kubwa ya wanachama waliofikia 45,000 kufikia Septemba 30, 2023, ikilinganishwa na wanachama 4,300 waliojiunga mwaka 2006 chama kilipoanzishwa. Lakini pili ni kukua kwa hisa hadi kufikia hisa zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 hadi Septemba 30 mwaka 2023, ikilinganishwa na hisa zenye thamani ya shilingi milioni 17 kwa mwaka wa 2006 chama kilipoanzishwa. Tatu ni kuongezeka kwa bakaa ya akiba yenye thamani ya shilingi bilioni 96.7 hadi Septemba 30 mwaka 2023 ikilinganishwa na akiba zenye thamani ya shilingi milioni 76,748,917 kwa mwaka wa 2006 chama kilipoanzishwa. Rai yangu kwenu, chagueni viongozi kwa kuzingatia sifa zinazotakiwa na sio ushabiki, ili tuweze kuwa na viongozi wenye sifa za kukifikisha chama chetu kule kinapotakiwa kwenda Kwani chama chetu kwa sasa ni kikubwa na ni chama kinachohitaji watu wenye weledi, umakini na uthubutu katika maamuzi na kutenda.